وحده لا شريك له لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. Tupo kwenye aya ya 145 leo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi, na hakui kufa kwa nafsi yoyote ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kitaban muajjala, inakuwa ni wakati uliowekewa siku yake au tukio lililowekewa siku yake na wakati maalum. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, na yoyote mwenye kutaka malipo ya duniani tutampa malipo ya duniani. Waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha, na yoyote anayetaka malipo ya akhira tutampa malipo ya akhira. Wasanajzi shakirin, na kwa hakika karibuni hivi tutawalipa waliokuwa na shukurani. Aya iliyopo nyuma yake ambayo tuliishia jana, Mwenyezi Mungu amesema wama Muhammadun illa rasulun, Muhammad si chochote isipokuwa ni mjumbe tu, kapewa ujumbe afikishe kwa watu, lakini ni mtu kama walivyo watu wengine, kazaliwa, ana baba yake na mama yake, alikuwa anakula chakula na siku zake za kuishi zikiisha atakufa. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshapita mitume wengi kama yeye, nao muda wao ulipokwisha wamekufa. Kwa hiyo na yeye kufa si kioja. Afa immata au kutila, hivi tuseme Muhammad akifa kwa ahadi yake au kauawa na maadui zake, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi tena ndo mtarudi kwenye dini zenu, mrudi nyuma ya visigino vyenu. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yoyote atakayerudi nyuma kwenye mila yake ya zamani ya upotovu akawa kafiri baada ya imani aliyopewa, falan yadhura Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote.
Yani sio kwamba huyu mtu kwa sababu kaiacha dini ya Mungu basi Mwenyezi Mungu ndo ataathirika, atakuwa akapata pengo lisilozibika. Wewe acha, lakini humdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajzi llahu shakirin, Allah atawalipa wale waliokuwa na shukurani. Kama weye kwa neema zote ulizoneemeshwa huna hata shukurani, basi Allah atawalipa wale wenye shukurani. Kwa hiyo tulisoma sababu nuzuli kwamba palitokea tukio la kujeruhiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na makafiri walikuwa wanapigana naye kwenye vita hivi wakatangaza kwamba tumeshamuua mtume wao Muhammad hayupo. Taarifa hii walipoisikia wanafiki, yani katika wale wale wafuasi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imani zao kwenye dini si nzuri, wakasema imekuwa kheri, tutapata nafasi ya kurudi kwenye dini zetu. Kwa hiyo aya hii ikashuka kuwaonya, kwa sababu Allah asingesumbuka kuleta taarifa hii kwamba kuna watu wanafiki wanasema hivi na hivi na hivi, lakini watu wanafiki wanakuwa na athari ya aina yake kwenye jamii yoyote. Kwanza wao ndo hujifanya wenye nguvu, na huwa ni watu wanaopenda umbele umbele, waheshimiwa. Maneno yao yanasikilizwa na watu wengi. Kama hakuyarudi Mwenyezi Mungu, athari yake ingeliwasibu watu wengi, mpaka wale wazuri wangeharibika, kwa sababu wengine wazuri lakini maarifa yao ni madogo, wanategemea kilichosemwa na fulani. Kama hajasema fulani, basi mimi sikubali. Kama hajafanya fulani, mimi sikubali. Kwamba kamfanya fulani ndo kigezo chake, kamfanya fulani ndo mwenye elimu kuliko wote, kamfanya fulani ndiye atakayeweza kusema mie nikamwamini kuliko wengine. Sasa watu wanafiki ni watu ambao wana influence katika jamii, wanapenda kujikweza. Yangeachiwa tu maneno yao wakasema, propaganda yao ingewagusa waumini wenye viwango vidogo vya imani na wakaathirika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaleta aya kwamba watu pamoja na kwamba watakuwa wako wenye kiwango kidogo cha ufahamu, lakini watakapojua aya hii imeshuka kwa sababu gani, wanafahamu kwamba kumbe katika hawa watu tunaowategemea tegemea wengine hawana nia nzuri, na ukiwasikiliza sikiliza hawa kumbe utaharibikiwa. Kwa hiyo watakuwa watu wadogo wenye maarifa ya chini, watahitaji kupata nafasi ya kuwa waangalifu. Kwa hiyo ni dawa kwamba limezuka jambo alafu likasemewa kwa aya, huwa ni faida kwa watu wengi wenye kufuata mkumbo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewasifu wanafiki kwa aya mbalimbali, mojawapo katika suratu Munafiquna yenyewe anasema, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, watu wa aina hii ukiwaona kwenye physical appearance yao wanapendeza viwiliwili vyao, wao ndo wanaojua kuvaa wakamechisha, watanashati, wanang'ara mbele za watu. Wa in yaqulu tasma liqaulihim, na wanapoongea maneno yao utapenda uyasikilize, ni mafasaha wa kusema na wamejaa falsafa, lakini kwa Mungu sio watu wazuri. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, ukweli unapokuja kwa aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wao huwa wanadhani kila ukelele unopigwa, kila aya inawahusu wao. Wao husema wanasema wao tu, wewe unasema vingine kwa mujibu wa haki ilivyo, wao wanahisi unawachomekea, unawasema wao kwa ubaya, hawana utulivu, lakini kwa hakika ndio wanaodai umbele umbele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta hii aya kwamba kuna watu wasije wakaharibikiwa na imani zao kwa sababu ya kusikiliza propaganda za watu ambao dunia ndiyo chaguo lao la kwanza. Kwa hiyo akamwambia Muhammad ni mtu kama watu wengine, wadhifa wake miongoni mwenu nyinyi, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuhusu utu anasibiwa na yale yanayowasibu watu kama kawaida. Ikiwa kafa kwa kifo chake cha kawaida au kauawa na maadui zake. Yote yanawezekana, kwa sababu mitume wengi wamepita kabla yake, na wengine wamekufa vifo vya kawaida, wengine wameuawa na maadui zao. Hasa na yeye lolote katika haya linaweza likamfika, lakini nyinyi si kigezo cha kuacha tena dini ya Mungu, kwa sababu huyo mtume mwenyewe kauawa. Kwa hiyo hiyo dini haina maana, mtakaopoteza ni nyinyi, hamumdhuru Mwenyezi Mungu kitu. Kwa hiyo watu wakapaswa wawe waangalifu, wachunge imani zao wasije wakaharibikiwa dakika za mwisho. Aya tunayoondokea nayo leo, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Vyovyote mtakavyofikiria. Wengine wanaambiwa wapiganie dini, wanasema mimi sijipeleki kwenye mauti kwa makusudi. Anahisi akibakia nyumbani ndo atasalimika, akae muda mrefu. Kumbe watu huenda vitani wakapigana na wakarudi wazima, tajaraha hawana. Na wengine waliokaa huko kwao wakafa bila ya sababu yoyote ile ya msingi. Kasikia tu kaanguka ghafla, siku yake imekwisha. Kwa Mwenyezi Mungu akatoa hiyo taarifa, wama kana linafsin, hakuna nafsi yoyote, haiwi kwa nafsi yoyote, antamuta, kufikwa na mauti ikafa, illa biidhnillahi, isipokuwa tukio hili hutendeka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu tangu tumboni kwa mama yake kishaandikiwa, huyu atakaa duniani miaka mingapi? Miaka 80 na siku 5 na masaa 2 na sekondi 30. Basi juu ya alama hapa ndo atakapotoka roho yake. Huyu atauawa, sababu ya kufa kwake ni kuuawa kwa kudhulumiwa. Toka hapo Mungu keshajua na lini tukio hilo, wapi litatokea. Yeye mambo haya yako katika elimu yake. Wanaokufa wenyewe, wanaodhulumiwa, yeye kwa elimu yake Mwenyezi Mungu keshajua yote. Kwa hiyo anasema wama kana linafsin an tamuta, haiwi kufa kwa nafsi yoyote illa biidhnillahi, isipokuwa hufa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, kwamba inatoka authority, roho ya fulani ichukuliwe siku, saa, pahala, mambo yote haya yamewekwa wazi. Kitaban muajjala ni maandiko yaliyowekewa muda maalum, hayatendeki haya mambo ovyo ovyo tu. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, na mwenye kutaka thawabu za duniani, thawabu kwa maana ya malipo. Kila mmoja anakuwa na favorite interest zake yeye mwenyewe. Mwingine anaona dunia ndiyo mahala bora pa kuishi, hakuna kingine kama dunia. Kwa hiyo muda wake wote yeye anautumia kujenga dunia yake, atengeneze pesa, mitaji yake ikue, majengo yake yaimarike, miradi yake ipanuke. Yeye yuko katika kujenga dunia tu. Halafu dunia ina mwisho wake, itamuacha yeye au yeye ataiwacha, lakini kashaitumikia dunia sana. Kwa hiyo yule ambaye anaona bora apewe duniani atapewa duniani. Ndio Mwenyezi Mungu anavyosema, si unataka dunia, basi tutakupa dunia. Waman yurid thawaba al-akhirati, na mwenye kutaka thawabu za akhira, malipo ya akhira, yani yule ambaye ana hakika kuna maisha mengine nayo akawa anayataka maisha ya akhira, basi Allah atampa, atamlipa ya kumfaa kwenye maisha yajayo akhira. Kwa hiyo wewe ukitaka dunia, possibility ya kupata dunia ipo, imewekwa. Nenda tu katika sababu zake, jitume, chakarika, utapata dunia kwa kiasi utakachojaliwa. Na anayehakika kwamba ikishamaliza dunia kuna maisha mengine pia, na yeye anaambiwa hayatolewi bure, achakarike, ahangaike, atafute nafasi nzuri ya hayo maisha mengine, pia naye atapewa kiasi atakachojaliwa na Mola wake. Ukitaka dunia, uwezekano wa kuipata upo, na ukitaka akhira, uwezekano wa kuipata vile vile upo. Wasanajzi shakirin, aya imemalizia na tutawalipa wale wenye shukurani.
Ni kama kwamba kwa kuzingatia kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura ya 17 alivyosema, man kana yuridu al-ajilata ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'din walal akhirati akbaru darajatin wa akbaru tafdila la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Man kana yuridu al-ajila, mtu yoyote ambaye kwa ridhaa yake anataka apewe maisha ya hapa kabisa kabisa, kaona hakuna chengine chenye maana kuliko hii dunia na mazuri yake, akapania yeye bora afanikiwe duniani. Kwa hiyo azma yake, jitihada yake kimatendo inaonyesha yeye anataka ajiimarishe duniani. Kwa hiyo atakayekuwa na tabia hii, Mwenyezi Mungu anasema ajalna lahu fiha, tutampa haraka haraka hayo mazuri ya duniani. Si ndo anayoyataka na ndiyo anayoyahangaikia kwenye moyo wake, kwa dhamira yake anataka afanikiwe duniani, na utendaji wake anavyojituma, vitendo vyake mwenyewe vinaonyesha ndicho anachokitaka dunia peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampa mtu kutokana na jitihada yake na maamuzi yake, atampa hiyo dunia, lakini kwa masharti. Ma nashau liman nuridu, tutampa kile tutakachotaka sisi. We andika project write up zako, halafu tafuta wahisani, wekeza, jitume, jipange vizuri, jiwekee malengo makubwa makubwa kwamba nataka baada ya miaka 8 niwe angalau na mtaji wa bilioni 6. Na umeangalia kwa utaalamu wako na ushauri wa wataalamu wengine, wakakwambia kwa jinsi ulivyowekeza uwezekano wa kufikia kiwango hicho upo.